Bwana. Leta iko hapa. Acha hii, leta kopo bwana, vipi bwana? Uzangu leta hiyo hiyo tu, hakuna shida. Okay, sawa.
Dogo vipi? Shwari. Bwana, namuulizia Zadomix, nitamtoa. Mfupi wameniambia anapatikana ya maeneo. Ndo huyu. Oya, oya, oya.
Nani?
Toka huko wewe.
Ah, Daz. Vipi bro?
Shwari, inakuwaje?
Safi, uko sawa?
Kama kawa.
Kama
Da, mwanangu umenisumbua najua.
kweli?
Da.
Yeah.
Shaulizia huko kote sana sijakupata.
Oh my God. Ya huku ndiko tuko ndugu yangu, unajua maisha ni hatari bwana. Lakini karibu sana.
Asante.
Pole na usumbufu ndugu yangu.
Haina noma.
Ah. Sema kuna kazi nilikuwa namalizia malizia. Wazangu. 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 Njoo, bwana. So kuna kazi nilikuwa namalizia malizia hapa lakini naona haya mazingira hayataturuhusu tuzungumzie hapa.
Haina noma.
Lakini naona kama tungetoka kidogo hapo tukapiga story mbili tatu huko sawa, haina noma au sio?
Haina noma.
Wazangu. Malizia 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 ile kazi, malizia pale, malizia pale. Ya basi tukachukua nafasi pale, tukachukua pale.
Ah, okay. Poa na hili jua kali mwanangu. Ah.
Sasa tutafanyaje bwana? Tumeambiwa kuhangaika.
Noma.
Noma sana.
Eh.
Mama shikamoo. Ah, das. Eh bwana, naomba uchukue nafasi hapa ndugu yangu. Mbona kwanza kaa hapo kwa tupige story mbili tatu ndugu yangu.
Thank you, thank you.
Hey.
Sio poa.
Za huko tokako ndugu yangu.
Bani fresh.
Mzima.
Ah, sasa mwenyewe mbona shemeji gani tena wewe?
Mama shemeji yetu wa jambo huko. Ah, ndugu yangu, habari tulizipata kwamba tayari ushachukua jiko ndugu yangu. Eh bwana, mambo vipi? My name is Tiza the Gosbed. Eh bwana, tunapiga kazi zote. Host and rights tunapiga na spana, si ndio? Lock nenda big show na subscribe kupitia YouTube channel yetu nasomekana Chris, alafu na kuna TV mwishoni. Leo hii ni exclusive interview ambayo nimepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mitatu. DAZ-G. Eh bwana, mambo vipi kaka?
Ah, shwari mzee baba.
Karibu sana kwenye Chris TV ndugu yangu.
Ah, nashukuru sana.
Sema umenifurahisha sana ndugu yangu. Kitu ambacho umenifurahisha ni kwamba umeheshimu muda sana. Tumekualika saa 3 kamili, umetufikia saa 3 kamili hiyo hiyo. Hongera sana kaka.
Pamoja.
Wewe ni mtu ambaye unapenda kuheshimu muda sana.
La, yani kwangu muda ndo kila kitu.
Wow.
Muda yani unajua sisi Waafrika tuna shida moja. Mtu akikwambia saa 3 nakuja saa 5.
Wewe unajisikiaje mtu ukishapanga appointment alafu anakukosea kupitana na muda?
Naumia kwa sababu kuna vitu vingi nakuwa nimevitengeneza au nimeviacha kwa sababu ya kitu hicho cha huyo mtu. Ndo kwa maana
Ulishawahi kupoteza dili kubwa kwa sababu ya mtu ambaye alikufelisha?
tayari
Ilikuwa vipi?
siwezi kulizungumzia, ila najua tayari nimeshapoteza kwa sababu siku zote kama nilivyotoka kuambia hapa, muda ndo kila kitu.
Yep.
Unaweza ukapanga kitu na mtu ambaye anaenda kwa muda, so wewe ukipitisha hata dakika 30 au 20, 15 tayari unamkuta hayupo, kwa unakuwa umefeli yani.
Kuelewa ndugu yangu. Na kusoma kaka. Kama hautojali, naomba uzungumze na hao wapendwa wa Chris TV ambao wanakutazama sasa hivi. DAZ-G ni mtu wa aina gani? Na DAZ-G ni nani?
DAZ-G ni kama DAZ-G tu mwenyewe.
Yes.
DAZ-G ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hana fujo. Huwezi kunisikia nikizungumzia vibaya, labda mi mgomvi au vipi. Kwa ni mtu ambaye niko peace tu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Safi sana. DAZ-G, kama itakupendeza unaweza kutusimulia ili ututoe hizi ma confidence ambazo tuko nazo kichwani. Inakuwa muda mrefu sasa umetoweka kwenye game.
Kama sio siri unaweza kutuambia hichi kipindi chote ambacho ulikuwa umetoweka, ulikuwa haonekani kabisa, unaweza kutuambia ulikuwa wapi?
Kipindi hiki nilikuwa kimya nadhani, first of all nilikuwa na safari zangu nini. Nadhani hata wewe mwenyewe unajua.
Yeah.
Nilikuwa na safari nitoka hapa nikaingia Dubai. Kwa Dubai nilifanya muda fulani kule, na ndio kwa maana hata mlikuwa hamnisikii wala kuniona.
Ulikuwa umeenda Dubai kibusiness au ulikuwa umeenda ku mambo mengine? Nini ilikuwa imekupeleka hasa Dubai?
Kwenye mambo yangu tu. No, Dubai nimeenda kwenye mambo yangu tu. Hata hivyo pia maisha unajua tuna change angle tuone kama wapi kutatiki.
Yes.
Ushaona, lakini nadhani huo muda ndio ulichukua, ulifanya mpaka mimi kwanza kwenye game nikawa nimetoka.
Yeah. Okay.
Umeona, lakini vile vile hata nilivyorudi sikujikita kwenye muziki, bali nilijikita kwenye mambo mengine. Unajua sasa hivi maisha ndo kila kitu. Umeona, so nilijikita kwenye maisha, ndo kwa maana hadi muda huu mnaona sifanyi kazi kama nilivyokuwa nafanya before.
Yeah.
Yeah, ndo hivyo.
Okay. Unaweza kutuambia ni nini ilisababisha mpaka ukarudi kutoka Dubai mpaka tena ukarudi pamoja?
Ni nyumbani. Huko ni nyumbani.
Je, vyenye ulikuwa unaenda kufanya kule Dubai vilikamilika? Ndio maana
Ya, vilikamilika ndo maana nilirudi.
ulikaa muda gani Dubai?
Sikumbuki, almost kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja. Safi sana. Sema kuna maneno ambayo yanasikika mtaani, sema kwamba hizi ngoma zako za tatu za mwisho ambazo ulizitoa hapa nyuma, watu wanasema kwamba eti ndio ngoma zako za mwisho na hautarudi kabisa tena kuimba. Unahisi kwamba haya maneno yana ukweli ndani yake?
Kwanza unajua kila mtu ana sijui niseme upeo wake. Kila mtu amejaliwa mdomo wa kuongea, mdomo wa kusema. So huwezi kumzuia mtu kusema chochote. Kwa huyo ambaye labda anazagaza maneno hayo, labda alikuja kwangu tukaongea, sijui. Umeona, mpaka azagaze. Kwa mimi naweza nikasema yana ukweli au hayana ukweli. Yapo kati kwa kati.
Why, kwa nini unasema yana ukweli na kwa nini unasema hayana ukweli?
Kwa sababu mtu kama amejipatia uhuru wa kuongea na kuzagaza kitu fulani, na maana yeye ndo ana ukweli. Umeona? Leo hii kama kuna story imezagaa, kila mtu ameshaielewa, ameisikia na akaiweka kichwani.
Yes.
So mimi naweza nikaongea kitu fulani wakasema labda jamani muongo, anajitetea.
Yeah.
Kwa ukweli upo na uongo upo.
Yeah.
So kivyangu mimi naweza nikaona labda ni ukweli au labda ni uongo.
Lakini ni kweli kwamba hizo nyimbo sio za mwisho. Bado utaendelea kufanya kazi au iko vipi?
Sijajua kwa sababu kila kitu kina mipango. Kama mziki, kama mziki.
Wewe umepanga nini sasa katika mwaka huu 2024?
Mziki kama mziki 2004 bado kwanza nipo kwenye, najikita kwanza kwenye maisha.
Okay.
Kwa sababu mziki hauna mwisho. Umeona, mziki hauna mwisho. Isitoshe ukizingatia kufanya mziki tu,
Yeah.
sijui kama utaishi vipi. Unaona, ukiwa mtu mwenye akili unatakiwa utafutishe pote.
Yeah.
Mziki ni kazi, of course, tunaiheshimu sana. Lakini maisha kwanza. Umeona? Mziki wetu hapa tunaufanya, of course, tunatumia pesa kufanya nini kila kitu, lakini mwisho wa siku haujatupatia mazao ambayo tunayahitaji. Umeona? So ndio maana tunajikita kwenye maisha mengine ili tuone kama mambo yataenda.
Okay. DAZ-G, sisi tunataka tupatie majibu yaliyokamilika, kwa sababu siku za nyuma hapo tuliona uliachia cover ambayo ilikuwa ni ya EP, ambayo na pale ulitoa cover na ulikuwa na list ya nyimbo zote ambazo zilikuwepo kwenye ile EP yako, lakini mwisho kabisa tuliona kabisa haukutoa tena ile EP. Tunataka tufahamu kwa nini ilikuwa hivyo. Ulitoa cover alafu baadaye EP haikutoka.
EP.
Yeah.
Kwamba nilitangaza EP mimi.
Yeah. Na track na list zote na nyimbo zote ambazo uliweka pale zilikuwepo kabisa.
Da, sidhani kama mimi nitangaza EP. Sikutangaza EP kwa sababu ningetangaza EP nyimbo zote zingetoka kwa pamoja. Lakini nadhani nyimbo tatu unazoziongelea, kila nyimbo ilitoka kwa wakati wake.
Oh.
So sidhani kama kuna EP ya hivyo. EP inakuja nyimbo zinatoka siku moja. Kwanza sio siku, ni dakika moja. Umeona? Ukienda kupakua unazikuta zote na unazisikiliza. Lakini nadhani mimi ilitoka moja moja, so sidhani kama mimi ndina nini.
Kwa akili yako unaweza kukumbuka wakati ulianza muziki ilikuwa ni mwaka gani?
Yeah, Nimeanza mziki 2013 hivi, 13 14 I think ndo nakumbuka.
Nyimbo yako okay.
13 14.
Na nyimbo yako ya mwisho kabisa kuitoa ilikuwa ni lini?
Nyimbo ya mwisho
Ya mwisho kabisa kuiachia.
sikumbuki, nadhani ni mwaka jana 2023. Ila sijui kama ni mwezi, sijui mwezi wa ngapi hapo, lakini najua ni mwaka jana 2023.
Je, utaendelea kuwepo kwenye game ya Rumonge Flava au kabisa umeachana nayo? Kutokana na jinsi ulivyoongea hapo awali.
Naweza nikakwambia leo hii kwamba bwana mimi sitokuwepo tena kwenye Rumonge Flavor, au tuseme na sio Rumonge Flavor, tuseme Buja Flavor. Umeona?
Yes.
Lakini kesho tena ukaniona. Kesho utanitafuta tena uniulize swali hili hili, why ulituambia hivi afu baadaye tena leo unakuja. So kwenye mziki kama mziki mwanangu, mziki ni kama sigara. Unaona wavutaji wa sigara leo hii anaweza, yani amejikita kwenye sigara sana, anavuta sana, afu baadaye ile hamu ikaanza kumtoka, tuseme, au watu wakashauriwa na watu kwamba oya, sigara sio nzuri, achana nayo.
Yep. Yep.
Mwisho siku anakwambia poa poa, mimi naiacha.
Yes.
Lakini usishangae kesho ukamkuta tena anavuta. Kwa sababu gani? Ile steam inakuwa bado ipo. Umeona? So mziki ni kipaji pia. So sijaongea labda kila mtu anayeimba ndo ana kipaji cha kuimba, hapana.
Yeah. No.
Bali kivyangu mimi ni kipaji. Umeona? Ni kipaji kiko ndani yangu, so naweza nikasema nimeacha, afu baadaye tena nikaona hamu imeniingia nikafanya. Lakini nipo kati kwa kati na uwezo wa kuacha nikazima mazima, au baadaye ukaniona tena, au ukaniona kwenye utofauti fulani, labda ukasikia nimefanya gospel au nimefanya hivyo tu, vyote vinawezekana.
Safi.